Angazia nafasi za masomo kwa mna.
Hata nijifiche kuzimuni, Mungu wangu kote upo. Iwe baharini, Bwana wangu upo. Iwe milimani, Bwana wangu upo. Hata nijifiche kuzimuni, Bwana Mungu wangu kote upo. Usimfiche Mungu wako vyote ulivyo navyo, toa kwa moyo wa upendo, utabarikiwa tu. Haleluya. Usimfiche Mungu wako vyote ulivyo navyo, toa kwa moyo wa upendo, utabarikiwa tu. Iwe baharini, Bwana wangu upo. Iwe milimani, Bwana wangu upo. Hata nijifiche kuzimuni, Bwana Mungu wangu kote upo. Iwe baharini, Bwana wangu upo. Iwe milimani, Bwana wangu upo. Hata nijifiche kuzimuni, Bwana Mungu wangu kote upo. Iwe baharini, Bwana wangu upo. Iwe milimani, Bwana wangu upo. Hata nijifiche kuzimuni, Bwana Mungu wangu kote upo.
Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama una furaha. Punga furaha kama una mkono. Nilitegemea tu miguno mingi sana. Tukisema punga furaha kama una mkono, basi unatabasamu kisha mkono unafuata. Nitarudia. Punga mkono kama una furaha. Punga furaha kama una mkono. Mbarikiwe sana. Naona watu wa Nyakato wamenipata kwa uzuri kabisa kiasi kwamba imepelekea wao kutabasamu. Bwana wabariki sana. Niwakaribisheni nyote katika ibada ya mchana wa leo katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Buhemba Mission katika jimbo dogo la Mara Conference, ambapo hapa tutakuwa na ibada ya pekee sana inayoambatana na uzinduzi wa Santuri Mwonekano namba 1 kwa kwaya hii ya Buhemba, lakini pia tutakuwa na changizo la ujenzi wa kanisa. Nyuma yako wewe mshiriki uliyeketi hapa, basi ukitazama utaona ujenzi wa kanisa ambalo linaendelea hivi sasa. Ni kanisa kubwa sana na watu wa Mungu wamejitahidi kuhakikisha kazi ya Mungu inazidi kusonga mbele kwa uzuri zaidi. Na bila kupoteza wakati mtazamaji, naomba nikujulie hali uhali gani. Nina imani umeamka uko poa na uko vizuri, lakini pia na imani washiriki walioketi katika viwanja hivi basi wako vizuri, ndio maana tumekutana katika kanisa hili la Adventista wa Sabato Buhemba. Nikukaribishe katika ibada ya siku ya leo, nami nikujuze ratiba ambayo inaendelea hivi sasa, na umekwisha kupokea vitu ambavyo vimekwisha kupita, likiwemo somo la sadaka, lakini pia ombi, alikadhalika kwaya ya misheni imekwisha kutubariki kwa wimbo mmoja. Na kinachofuata hivi sasa tunakwenda kubarikiwa na somo makini sana kutoka kwa mchungaji Dani Samu Wakati, mchungaji wa mtaa wa Nyakato. Atatubariki kwa somo linalosema kushangiliwa. Nilikuwa najaribu kuteta naye kidogo mawili matatu, alikuwa na maana gani katika somo hili la kushangiliwa. Akaniambia, Eliza, kushangiliwa ni kushangiliwa tu, haijalishi unashangiliwa kwa uzuri ama kwa ubaya, ila kushangiliwa ni kushangiliwa tu. Hivyo kaa mkao kubarikiwa na somo zuri kutoka kwa mchungaji Dani. Lakini pia tutabarikiwa na wimbo mmoja kutoka kwa kwaya ya Nyakato, wimbo unaosema Kwa nini niwe mtumwa nyumbani mwa Baba? Baada ya wimbo huo, mchungaji atasimama na somo lake hilo makini. Hivyo nikusihi wewe mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Sifa International Media, lakini pia unaweza ukaingia katika YouTube ya mchungaji Justin Rafael Kuja, pia utakuta vipindi ambavyo vinaendelea hivi sasa. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Elizabeth Nabos Manyonyi. Bwana kubariki unapopanga kubarikiwa na ibada ya siku ya leo.
Niliuomba urithi kwa Baba, nikaenda mbali mbali na kwetu,
Dogo bangi mkono unatetemeka sana. Asizumu, asogee. Ali.
nikaponda na wenyeji wa nchi ile, ndipo nilipotindikiwa, nikatengwa na wenyeji wale.
Shika hiyo kamera. Shika hiyo kamera, shika hiyo kamera Ali. Usizumu. Nani kwambia uzumu? Piga wide.
Nyumbani mwa Baba, ona nilivyochakaa, nafanana na nguruwe.
Piga wide.
Nalijua pendo la Baba, atanipa vazi jipya. Nalijua pendo la Baba, yeye
Asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tupungiane. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninavyojua jinsi Mungu anavyonipenda, ninarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Hata kama nimechakaa kiasi gani, lakini narudi nyumbani. Nilivyojifunza na kwa akili zangu timamu, mchana kweupe, kwa kuwa ninaelewa na ninajua Mungu alikonitoa. Hata kama nimechakaa kiasi gani, ninarudi nyumbani. Usihangaike leo kuhusu muda. Bwana asifiwe. Tutaendelea na injili vizuri tu na Bwana atatubariki. Pastor Kandori, nakushukuru sana kwa ibada ya leo kuwepo hapa. Ninamshukuru Mungu kwamba katika ibada ya leo tuko wachungaji watatu ambao wamewahi kuongoza mtaa huu. Nilipokuwa nachukua mtaa huu, Pastor Kandori alinikabidhi na mimi nikamkabidhi Pastor Raphael Kuja. Kwa hiyo leo tuko wachungaji watatu kwenye mtaa huu. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo mzee wangu, barikiwa sana. Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Ni kabla sijaendelea, niombe tu mafundi mitambo mnisaidie. Mike sitamani kukatakata make mtanimaliza. Kwa hiyo kama kuna mahala fulani tumewahi kugombana, tunaomba tusameane kwanza kabla hatujaendelea, ili mic hii ikae vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Make mafundi mitambo nao usipowahakikishia, nataka niwahakikishie kwa kuwa tumehakikishiwa chakula nitawakonsida tena kwenye high table. Bwana unapaswa kuambia hivyo kwa sababu wanaweza wakashindwa kuelewa jinsi ambavyo tunaweza tukaenda. Mungu ni mwaminifu, ametupatia nafasi ya mchana wa leo ili tuweze kusema neno la Bwana ili Bwana ashukuru. Bwana asifiwe. Sasa katika ibada ya mchana wa leo, mniruhusu kabla sijaendelea niseme maneno yafuatayo. Maneno haya yamezungumzwa na wanakwaya. Anasema, niliomba urithi kwa baba, nikaenda mbali mbali na kwetu. Bwana asifiwe. Nikaenda mbali kabisa na nyumbani, mahala ambapo sionekani. Alafu akasema nikaponda raha. Pigia mstari neno hilo, kuponda raha. Bwana asifiwe. Na somo langu mchana wa leo linasema kushangiliwa. Unaweza ukawa unaponda raha na unashangiliwa. Wa kwenye mji huu walimshangilia huyu kijana. Anaponda wanamshangilia, anaponda wanamshangilia. Nilienda kwenye siku moja kwenye harambee hizi wanafanya tofauti. Wanaweka muziki. Wanapoweka muziki hapa imezoeleka. Wanasema ana moja, ana mbili, ana tatu. Ukienda sana wanakupigia makofi. Wanakushangilia. Wanapokushangilia ujui unaishiwa au la. Maana wakikushangilia sana, hela ndio unazotoa. Sasa hapa tutashangilia kwa style hiyo, tutashangilia tu kwa neema ya Mungu ili utoe vizuri. Bwana asifiwe. Wakasema wale watu walipoenda nchi za mbali, yule jamaa akaponda raha na wenyeji wa nchi ile, ndipo alipotundikiwa. Nilichokuwa ninakitafuta kwenye wimbo wa imbaji kwamba huyu jamaa alikuwa na wenyeji, lakini kwenye kuishiwa hakupata wenyeji. Ogopa wenyeji. Ogopa wanaosema tuko nyuma yako. Ikiwezekana waambie hamna mnachofuata nyuma, njooni mbele. Bwana asifiwe. Ogopa. Wanakushangilia, wanasema tuko sawa, tuko sawa, tuko, wala usijali, tuko sawa. Hao watu ukiishiwa watasema alikuwa mjinga, tunamuona tu hapo.
Alijifanya akatingia. Na walichofanya kikubwa, akatengwa na wenyeji waliokuwa wanamshangilia. Akatengwa na wenyeji waliokuwa wanafanyaje? Wanamshangilia. Na hatimaye alipotengwa wakaanza kumcheka. Ninafurahi sana kwa fungu waliloimba, wakasema ni heri niwe mtumwa nyumbani mwa baba. Alipowaza moyoni akasema ni heri niwe mtumwa nyumbani mwa nani? Mawazo yakamjia. Unajua unaweza kufanya kitu mpaka akili ikujie. Ilipokuja akamwambia ni heri niwe mtumwa nyumbani mwa nani? Akaamua kurudi. Akaamua kufanyaje? Kurudi kwa mawazo na kwa maelezo. Akakaa chini kwanza, akasema ya kwamba kule nyumbani kuna watumwa na wanakula na wanasaza, mimi hapa hakuna chochote ninachopata, ninarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Hata usiposema amina leo mtakula tu. Ninarudi nyumbani. Alipofikiri moyoni akarudi nyumbani. Bwana awabariki sana. Bwana asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Ninasema tena kwa mara nyingine, Bwana awabariki sana. Waimbaji, Bwana waangazie nuru ya uso wake. Waimbaji wote mlioko hapa, Bwana awabariki sana. Mnaimba nyimbo nzuri, nyimbo ambazo ukikaa vizuri zinakubariki na zinakupeleka mbinguni. Bwana awabariki sana. Ninaomba na nyie muende mbinguni kama nyimbo zenu zinazosema. Katika kitabu kile cha Isaya sura ya 53 ndio nitasoma katika ibada ya mchana wa leo. Msomaji amesoma fungu la 3 kwenda la 5. Mimi nitasoma mafungu machache. Biblia yangu inasema Yesu mwana wa Adamu, mwanaume mmoja alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hawakumhesabu kitu. Weki jinsi ambavyo amezaliwa. Namshangilia Mungu kwa sababu yeye amenifanya mpaka mchana wa leo niko nimesimama mbele yenu katika umati huu. Mwanaume huyu alizaliwa katika eneo linaloitwa Bethlehem, Yuda. Mwanaume huyu na 22 na siku 98 zilizopita alizaliwa mwanamume mmoja. Mwanaume huyu ambaye amefanya mpaka mchana wa leo nimesimama mbele ya watu wa Buhemba katika eneo hili. Mwanaume huyu ndiye aliyekusafirisha kutoka sehemu mbalimbali ulikotoka mpaka umefika hapa. Jina lake lipewe sifa. Mwanaume huyu ndiye aliyekutunuku pumzi ya uhai. Alizaliwa, na bahati nzuri ni kwamba Biblia inasema alizaliwa na Mariamu, na Biblia inaongeza uzito mwingine ikisema Bikira Mariamu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwenye kuzaliwa kwake malaika Roho Mtakatifu akamjia na akamwambia. Namshukuru Mungu kwamba kwenye Biblia wameandika huyu kama kielelezo. Namheshimu sana Mariamu, namheshimu sana kwa sababu alifika tu kumzaa Yesu, lakini baada ya hapo, baada ya kuzaa Yesu, basi habari zake zimekwisha. Bwana asifiwe. Make amepewa sifa kwenye Biblia. Alikuwa amejitunza, alikuwa bikira, alikuwa mtu ambaye anamcha Mungu.
Wakina dada wengi wa sasa hivi wameshindwa kuwa bikira. Bwana asifiwe. Wana Kiswahili kingi, wana maelezo ya kutosha. Mara si unajua kisayansi bikira inatoka kwa sababu ya kazi unazofanya. Maelezo mengi. Tupate watu wakina Mariamu wa sasa. Unaenda unafunga ndoa, unafikiria kwamba mwanamke wako ni bikira, kumbe hamna chochote. Amaji Nyanza. Nafikiri mmenielewa mpaka hapo. Unaenda unasema kwamba ngoja tu tuendelee, Yesu atarudi kutukuta. Bikira aliyejitunza ni ujumbe ukafika kwake, na alipata kushindani. Baada ya kupata ujumbe huu kutoka kwa malaika, alipata shida, akasema unaitwa nani? Aliyemletea ujumbe akamwambia utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akamuuliza, Roho Mtakatifu ni nani? Maana kipindi kile katika dini iliyokuwepo kipindi kile walikuwa hawajui habari ya Roho Mtakatifu. Sasa ilimpatia shida sana Mariamu kuelewa, na sio kupata shida tu, alishindwa kuelewa ya kwamba atapataje uwezo wa kwenda kueleza nyumbani. Habari gani mtoto wako akija leo akisema, baba, mama, kaeni chini. Baada ya kukaa chini akawaeleza ya kwamba mimi hapa mnaponiona nina mimba. Alafu swali lingine litakalofuata mtauliza mimba ni ya nani? Alafu mtoto wako, binti yako anakujibu mimba ni ya Roho Mtakatifu. Utamuuliza swali la pili la kwenye swali hilo, Roho Mtakatifu ni kijana wa nani hapa kijijini? Si ndio maana yake? Wewe unafikiri ni rahisi kwamba Mariamu alipitia shida rahisi? Wewe unasoma Biblia tu unafikiri ni rahisi. Lakini maswali aliyoulizwa Mariamu, akaulizwa Roho Mtakatifu ni kijana wa nani hapa town? Tueleze. Mariamu hajaelewa, wakaita mpaka watu wakasema, hebu mjeni, eti haka kabinti kanasema kana mimba ya Roho Mtakatifu. Hivi mmeshamjua Roho Mtakatifu ni kijana wa nani? Akashindwa kuelewa. Lakini shida nyingine aliyopata Mariamu, ana mchumba. Na wachumba wa zamani walikuwa hawaowi mtu mwenye mimba. Sasa hivi mnaweza mkaoa. Anaweza akakudanganya tu kwamba nina hapa unamuuliza mama, mbona tumbo lako ni kubwa? Unajua nilikuwa nakula kula ovyo ovyo. Sasa sija maintain, tumbo litabaki, kumbe ana mimba. Wachumba wa zamani walikuwa hawaoi. Lakini jambo lingine, alikuwa na wazazi, sio wazazi tu, ila ni wazazi Wayahudi wanaojua Torati. Kuna Yesu ameshafufuka. Na bahati nzuri kwa kuwa ametufufuka, sasa hivi anatutunzia hata siri zetu. Bwana asifiwe. Mnielewe ninapomaliza hapa. Anatutunzia siri zetu. Anatutunzia siri za uchawi. Unajua unaweza ukawa mshiriki mchawi kweli kweli. Unaroga mpaka na nguo zako. Shindwa kazi ya kufanya. Nimewahi kuwaona.
Shindwa. Wewe mipango yako haichunguziki, na wewe ulijua hata kabla ya habari hii. Uwe pamoja nasi, utubariki, utuongoze katika jina la Yesu. Amina.
Haleluya! Wangapi wamebarikiwa na somo la mchana wa leo? Punga mkono. Niwaombe wachungaji waje ili tuweze kuiweka mikononi mwa Bwana. Tafadhali niombe Pastor Sam, kama uko karibu hapa.
Niwaombe wazee wa makanisa yote walioko mahali hapa wanaotambulika na General Conference na kanisa la Waadventista wa Sabato, tafadhali Tanzania, naomba waje mahali hapa pia.
Wazee wa makanisa, mzee kutoka Nyakato haujafika, mzee kutoka Mikomariro
Naomba tuzunguke.
haujafika hapa.
Wachungaji maombi, Pastor Samu ataomba, alafu Pastor Kandole atamalizia kwa ombi.
Wamri
Sisi wengine tukiwa tunaomba kimoyomoyo. Naomba washiriki wote na wageni waalikwa tusimame. Sifu Mungu wa
e,
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tuna kila sababu ya kushukuru jina lako kwa kuwa wewe ni mwema sana katika maisha yetu. Ratiba hii uliipanga hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Sisi kama watumishi wako tunafanya tu ishara ya kuweka mikono yetu katika CD hii ambayo kwayo inakwenda kusikilizwa na watu wengi. Wewe uliye mkuu, Mungu wa pekee sana, njoo uibariki hii CD. Amani yako itawale kila mtu atakayesikiliza hii CD kwa namna moja ama nyingine. Nyimbo hizi zimvute katika msalaba wako, ili siku moja utakaporudi kwa mara ya pili aseme, asingelikuwepo lile CD nisingeokolewa. Wewe una njia maelfu ya kuokoa watu wako. Tenda miujiza kupitia hii CD. Na sasa itakapokwenda kusikilizwa na watu wengi, wabariki na kuongoza katika jina la Yesu. Amina.
Amina,
Baba Mungu mkuu, saa imefika Baba, saa imefika tunapoiweka wakfu hii santuri ili iweze kuingia kazini. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaiweka wakfu santuri hii. Sisi wachungaji na wasaidizi wetu, wazee wa makanisa, watu uliotutia mafuta kwa kazi hii maalum, tunaomba mafuriko kupitia santuri hii.
amina,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ilete mafuriko ya roho mbalimbali zitakazoisikia santuri hii ziongolewe kuja ndani ya kanisa.
amina,
Lakini pia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, santuri hii ilete mafuriko ya fedha zitakazomaliza kazi yako katika kanisa hili la Buhemba Magunga. Mipango tuliyoisikia, mipango ya ujenzi na mipango ya vifaa vya muziki kukutukuza wewe, hakika ni wewe tunahitaji sasa ufanye muujiza, na muujiza huu utaufanya kupitia santuri hii. Tunaiweka wakfu sasa mikononi mwako mchana huu, pamoja na kikosi cha mizinga tunakiweka wakfu, maana hatuwezi kuweka santuri ambayo haiongei bila kuwaweka watu.
Tunawaweka na watu ambao ni wahusika wakuu wa santuri hii wawe wakfu kwa kazi hii maalum. Kemea nguvu za Ibilisi, majaribu yanapokuja, vishawishi vikemee. Mawimbi yanapoinuka, Ibilisi adui mwangalifu anapoinua mawimbi kuwarudisha nyuma na kuwakatisha tamaa, wape uwezo wa kuchangamotia hayo mambo. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Baada ya kazi nzuri hiyo ya kuweka wakif, ni muombe sasa mgeni rasmi na marafiki zake waje mbele hapa.
Ndio nafasi hii sasa.
Mgeni rasmi atasema maneno alionayo, kama anayo mengi. Bahati nzuri namfahamu, huwa ni mtu wa vitendo kuliko maneno. Kwa hiyo ninamkaribisha.
Karibu.
Na baada ya hapo sasa nitaacha utaratibu kwa ma-MC ambao watakuwa wanaendelea na kazi. Karibu sana mtu wa Mungu.
Karibu.
Bwana akubariki. Karibu.
Asante sana ndugu zangu wa Sabato waliofika hapa kama wageni na wale wenyeji, naona umefika katika Buhemba Mission, ndio?
Ndio.
Karibuni sana, na sote tumekuja kumpokea Bwana Yesu ambaye ndiye mwokozi wetu na ndiye mlinzi wetu. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Nyuki kwa mawe sio risasi.
Amina.
Kwa hiyo inatakiwa mfanye kazi ya Bwana mlivyoianza. Kulikuwa na mbunge mmoja hapa kwetu alikuwa anaitwa mkono kwa mkono. Kazi mmeanza ninyi, mtabidi muimalize ninyi. Nitawalaumu. Karatasi sio kunipa leo. Nani anajua muda wa kunipa karatasi? Mngetanguliza mbele na mimi ningeenda kwa ndugu zangu wengine nikajua nakwenda kupigana mnyama gani. Kwa hiyo katika hili tusilaumiane, kitakachopatikana hicho tutakapoanza, nikijua kwamba kwa Mungu hakuna kidogo. Kinachopatikana tunachukua kwa shukrani. Baada ya hapo itafanya kazi nzuri kuliko kingi. Ni wangapi wanajua kwamba kwa Mungu hakuna kidogo? Hongereni sana.
Amina.
Lakini wangapi walijua kwamba leo anakuja kufanyia Bwana kazi? Nayo inueni mikono. Nitaona mioyo yenu katika kutoa kwenu. Ikishindikana nitaagiza nyumbani, lakini haitajaa. Ile ikijaa hapo tutashukuru Mungu, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona mipango mizuri. Mimi siwatii nguvu wala tutiane nguvu, hapana. Tunataka tufanye hiyo kazi ishe. Najua hiyo kazi haitaisha kwa siku moja. Kwa maana hiyo nitakuwa nanyi bega kwa bega,
Amina.
kwa sababu hii kazi ni kubwa. Karatasi za aina hii inabidi zitembee mapema. Kwa Bwana Sumuni Rashid, anaitwa Sumuni nani? Sumuni James. James Sumuni. James Sinoni. Unaniumiza bwana. Angeniletea karatasi mapema ningeenda kwa ndugu zangu nao angenichangia. Lakini naambiwa bwana utakuwa mgeni na mtakuwa wageni pale wawili watatu. Si sawa. Na leo nilikuwa nimejaza karatasi kwa hata shilingi moja moja ningepata hata 70,000. Kwa jinsi hiyo singependa kuwachosha. Kwa sababu mchango uliotuleta, naomba tuendelee kazi ya Mungu ili tuendelee na shughuli zingine. Lakini nawaahidi tutakuwa na ninyi bega kwa bega tu ujenzi wa kanisa hilo mpaka hapo tutakapoona katika hali salama. Mimi sio muumini wa Kisabato, lakini Mungu namtumikia. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani hapo nimeeleweka vizuri kwamba mmeniita kwenu kuja kwenye tangazo la nyumba ya Mungu na kuja kwenye tangazo la CD yetu.
ambayo inaitwa kitabu kizuri, si ndio? Kwa hiyo Bwana MC, sogea hapa, chukua maiki yako, anza kazi yako, na mimi nitafanya utakavyofanya. Asanteni sana.
Muongeze hatua, muda wetu sio rafiki hivi sasa.
Naam, ongezeni hatua. Ongezeni hatua.
Niombe nyakati pamoja na Buhemba Central muweze kuunga hapo nyuma ya Buhemba Mission kwa ajili ya kuwakaribisha katika
Naam. Nyakati pamoja na Central muunge nyuma. Wakati huo watu wetu wanaingia wageni wetu. Buhemba Mission. Ndio hapa. Jamani, tabasamu ndio wakati wa
Jamani, kwaya Buhemba Mission, naomba muongeze hatua, muda wetu sio rafiki. Ninafurahi sana nikiwaona mna machi kwa utaratibu, mkiwa mnajongea hapa kwa ajili ya kumpokea mgeni rasmi ambaye ndiye muhimu hasa katika siku hii ya leo. Natamani kuona tabasamu kwa kwaya ya Buhemba Mission.
Jamani, sijasahau Slow Receiver. Unga mkono pale pia Slow Receiver watu wangu wanatembea.
Wanakwaya wote wageni, tunaomba mjongee huko nyuma.
Na hao ndio Buhemba Mission. Na taratibu namna hiyo. Jamani, wengine tunapiga makofi taratibu. Taratibu jamani, mikono iende hivi. Taratibu. Na washiriki jamani,
Niwaombe mnaochukua video ambao mnapigia simu, mnawalika wapiga picha wetu kupata picha nzuri. Lakini pia niwaombe mwashike watoto wenu ili muweze kutuachia njia.
Nilikuwa sijaona. Mbona nataka tuonyeshe barabara.
Anaitwa Ruby.
Punga mkono jamani, punga mkono. Jamani, wengine washiriki, punga mkono kwa washiriki wengine waliobaki jamani. Fanya hivi mkono kwa kuwakaribisha wenzetu. Jamani, Buhemba Central.
Washiriki tunaomba msimame kwa ajili ya kuwakaribisha wageni wetu.
Na simameni nyote washiriki.
Ninaomba kwaya ya Buhemba Mission mumpokee mgeni rasmi, mje naye hapa.
Na alafu nikwambie kitu. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Rose.
Ndio. Mama Rosi.
Mama Rose ana tabasamu mama huyu. Sijawahi kuelewa tabasamu lake. Jamani, hebu punga mkono Mama Rose pale ulipo. Naam. Amina. Magubu. Hebu punga mkono, punga mkono.
Jamani, kwaya ya Buhemba Central tupungiane mkono namna hii.
Dada Elizabeth. Dada Elizabeth, mgeni rasmi anaingia.
Abe, asante sana.
Haya, taratibu namna hiyo. Huyu ndio mgeni wetu rasmi. Unamfahamu kwa jina?
Hapana, simfahamu kwa jina.
Huyu ndiye mgeni rasmi. Napokuambia mgeni rasmi ndio huyu.
Ndio huyu.
Anaitwa jamani, watu wote wamependeza.
Mtaja. Jamani, nyakati.
Wote wazuri. Naam. Namna hiyo.
Asante MC fundi mitambo, asante, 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 asante. Asante, asante.
Asante. Asante MC.
Aise, kila mtu amependeza.
Kila mtu.
Nimwombe kwa upendeleo mzee wa kanisa kwa ajili ya ombi.
Mfalme wa amani na Mungu wetu mtakatifu, Bwana wa mabwana uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wasaa huu Bwana imekupendeza tuweze kufika mahali hapa, na siku iliyokuwa imetarajiwa imefika. Tunasema asante, jina lako litukuzwe. Huenda katika yote na mianzo ya mambo haya tulikukosa, tunaomba utusamehe. Tunakukaribisha uwe pamoja nasi katika vipindi vinavyoanza vya uzinduzi wa albamu hii namba 2. Tunakusihi uwe pamoja nasi katika wakati huu. Mkutano wote waliofika hapa tunaweka mikononi mwako upate kuwabariki. Lakini huduma zinazoendelea kushikiliwa na watumishi wako Tuziweka mikononi mwako upate kuzibariki. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
Amina.
Ya kwaya ya Buhemba Mission. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii ya Buhemba Mission ilianza mnamo mwaka wa 1991 ikiwa na jumla ya waimbaji 36. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka wa 2012 kwaya hii ilitoa santuri mwonekano ya kwanza ambayo ilikuwa na waimbaji 28. Wimbo uliokuwa umebebwa katika santuri hiyo ulikuwa unasema Ndizomererwa. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii ya Buhemba Mission imekuwa ikipata mialiko mbalimbali ya ndani ya mtaa na nje ya mtaa. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii ya Buhemba Mission kama ilivyo ni kwaya ya uinjilisti. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii ya Buhemba Mission imekuwa na changamoto mbalimbali kama ilivyoainishwa katika fomu ya changizo ambayo inahitaji taslimu shilingi 11,820,000 kwa ajili ya vyombo vya muziki. Ndugu mgeni rasmi, leo kwaya hii inazindua santuri mwonekano ya pili yenye nyimbo 11 ambayo imebebwa na wimbo mkuu usemao kitabu kizuri. Changamoto ya kwanza ni vyombo vya muziki. Lakini changamoto ya pili ni ujenzi wa kanisa ambao unahitaji jumla ya shilingi 38,275,000 kwa ajili ya upauaji. Namuomba ndugu Kutoki, hebu fafanua kidogo hapo.
Vyombo vya muziki: booster CA 18 ya 4-way PC 1, box speaker Fidek double full range PC 2, monitor fixer 2, microphones 12, waya za mic PC 12, waya za speaker roller PC 1, microphone wireless set 2, equalizer PC 1, generator box KVA 5, usafiri na gharama za upauaji wa jengo: nondo milimita 12 pisi 58, nondo milimita 6 pisi 36, nondo milimita 10 pisi 51, binding wire kilo 60, mbao 1 kwa 8 pisi 90, mbao 2 kwa 2 pisi 15, mbao 2 kwa 3 pisi 260, mbao 1 kwa 8 fisherboard pisi 30, tofali za bloko pisi 200, pisi 2000, simenti mifuko 98, kokoto tripu 5, mchanga tripu 4, mirunda pisi 40, misumari inchi 4.
Utumwani na wengine gerezani. Biblia uliyoishika ni kitabu kizuri sana, imeandikwa kwa ajili yetu, itunze isipotee. Iliandikwa kwa mazingira Kitambo tu Biblia hii itapigwa tena marufuku, haitasikiwa na haitauzwa, itunze isije kupotea. Uisome sana na kuielewa, itakufaa siku ya shida. Biblia uliyoishika ni kitabu kizuri sana, imeandikwa kwa ajili yetu, itunze isipotee. Iliandikwa kwa mazingira magumu, wengine wakiwa